Na mtazamaji wa Shutikali TV, baada ya mchezo wa Simba na National Al Ahly, sasa hivi tupo na mchambuzi mahiri sana hapa Tanzania, Ally Mayai Tembele. Yeye atatuelezea tathmini yake kubwa katika mchezo wa leo. Karibu.
Asante. Kikubwa ambacho leo kimeonekana ni maandalizi ya kisaikolojia ambayo mwalimu alikuwa amewaandaa wachezaji, kitu ambacho kikapelekea kuweza kuwa na nidhamu ya kufuata maelekezo, kwa sababu hata katika zile mechi ambazo Simba wamepoteza, ile ya AS Vita pamoja na hii ya Ahly, zile za away za goli 5-5, ni kwa sababu sio kwa sababu ya technical wala tactical wala sio physical fitness, ni masuala ya saikolojia ndio yaliyopelekea kufanya makosa ambayo ikaweza kuigharimu timu na kuweza kufunga magoli yale. Lakini leo nafikiri mwalimu ameweza kuyafanyia kazi matatizo yale, na ndio sababu unaona ile nidhamu ya kufuata maelekezo imekuwa kwa kiwango cha juu. Unaona watu kama kina Pascal Serge Wawa, unaona commitment ya watu kama kina Meddie Kagere, unaona Emmanuel Okwi commitment level yake, unaona kabisa kwa kutekeleza majukumu yale jinsi ambavyo alikuwa anatekeleza, unaona kabisa kwamba hii ni timu ambayo imejipanga against Al Ahly, ingawa kipindi cha kwanza wale Ahly walikuwa wana strategy ya kucheza mpira kwa spidi ya chini na Simba wakaingia katika strategy hiyo, kwa sababu ile inawanufaisha wao wageni kucheza kwa spidi ya chini. Lakini kipindi cha pili mwalimu aliliona hilo, akaingia kipindi cha pili kwa kuanza kupress na kuanza kuwalazimisha kufanya makosa, kucheza mpira wa spidi, wakapelekea kuweza kupata goli, lakini pia kutengeneza nafasi, kwa sababu katika mechi ya leo Simba wametengeneza nafasi tatu. Kama wangeweza kufunga pengine ingeweza kuwa na goli matatu au hata magoli mawili. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria mwalimu Patrick Aussems alifanyia kazi ile mapungufu aliyoyaona, na at the end of the day leo ameibuka na ushindi. Kwa hiyo ni congratulations kwao, lakini kuna kitu kingine ambacho kimesaidia uwepo wa washabiki ambao umefurika uwanjani katika mechi ya leo ni moja kati ya vitu ambavyo vimesaidia kuweza kuwajenga wachezaji, kwa sababu namna ambavyo walikuwa wanapambana ni kwa sababu walikuwa wanajua uwanja mzima umejaa na wote wamekuja kuwaunga mkono. Kwa hiyo na yenyewe hiyo imesaidia sana kwa wachezaji kuweza kuwafanya wawe committed kupambana na kuweza kupata matokeo katika mechi ya leo.
Ushindi wa leo wa goli moja utachagiza ushindi mwingine baina ya wapinzani wa jadi Yanga?
Siku zote unapoifunga timu kubwa na especially unaifunga timu kama Al Ahly, hawa ni mabingwa wa kihistoria katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, ndio timu iliyofanikiwa kuliko timu zote katika bara la Afrika. Unapowafunga alafu baada ya siku 4 unakutana na timu nyingine, hata kama kiwa mchana wako wa jadi, it's obvious confidence yako itakuwa ni zaidi ya 100%. Kwa hiyo ndio faida ambayo Simba watakuwa wanaingia nayo uwanjani, kwamba wachezaji watakuwa na confidence kwa zaidi ya 100%, kitu ambacho kitawasaidia kwenye kufanya maamuzi, kwa sababu siku zote kama ukiwa una confidence, ukiwa unajiamini, basi ndio possibility ya kufanikiwa katika maamuzi utakayokuwa unafanya inakuwa ni kubwa pia. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kimetokea leo kitakuwa na mchango katika saikolojia katika mechi ambayo watacheza dhidi ya Yanga weekend ijayo.
Wachezaji wote wamefanya vizuri, wameperform vizuri. Man of the match kwa upande wako ni nani?
Tumii katika mechi ya leo pamoja na kwamba ni beki Pascal Serge Wawa, nafikiri kwa mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao leo hii ndio walikuwa na mchango mkubwa kwa kuweza kuiwezesha timu kuweza kupata ushindi, kwa sababu mipira ambayo ali intercept yale matukio, kama yeye asinge kuigusa ile mipira, maana yake ni kwamba kungekuwa na madhara makubwa kwenye lango la Simba. Kwa hiyo nikiangalia majukumu ambayo alikuwa anatekeleza leo kwenye kuintercept mpira, kwenye namna ya kuwapanga mabeki wenzake na kwenye kuclear yale makosa ambayo alikuwa anafanya na walinzi wenzake, it's obvious to me leo ndio naona alikuwa kiongozi na ameweza kusaidia timu kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo nafikiri Pascal Serge Wawa ndio nafikiri anaweza kuwa man of the match kwangu mimi katika mechi ya leo.
Maoni yako kwa mashabiki wa soka pia mashabiki wa Simba kwa katika kiwango hicho ambacho wameonyesha?
Kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa, watu wanatakiwa kuiunga mkono timu, si wakati tu wa furaha, hata kipindi kigumu ambapo timu huwa ipate matokeo inatakiwa kuungwa mkono. Leo hii umeona baada ya kufunga lile goli, ile hamasa ambayo ilitokea uwanjani hadi Waarabu wenyewe, pamoja na kwamba wamezoea wao kucheza katika mechi ambazo huwa kunakuwa na watu wengi uwanjani, lakini hata wao pia iliwachukua na kuna wakati fulani walionekana kupoteza concentration. Kwa hiyo nafikiri washabiki wanajua kuliona hilo kwamba siku zote mshabiki anaitwa ni mchezaji wa 12 kwa sababu uwepo wake uwanjani huwa una mchango, lakini pale tu atakapokuwa anashangilia, lakini sio kuingia uwanjani na kukaa kimya ambavyo kama siku zote ambavyo washabiki huwa wanafanya.
Hayo ni maoni ya mchambuzi Ally Mayai Tembele. Richard Deogatas ndio jina langu. Tukutane tena hapa hapa Shutikali TV.